Zitakuwa bayana siri.
إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحديثنا اليوم يتمحور إلى قول المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم إذ قال: أيها الناس اتقوا الله وأجملوا في الطلب. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu au rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pia vile vile pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, mazungumzo yetu ya leo katika Aljumaa hii itaenda sambamba moja kwa moja na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya mihadhara yake na darasa zake, kutokana na hadithi iliyopokelewa na Jabir ibn Abdullah, amesimulia kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa katika hutuba ya Mtume Muhammad aliyekuwa ana wajibu na kuunasihi umma wa Islamu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad aliwapa maelekezo umma na umma wenyewe ndio sisi, katika maneno yasemayo: ayuhannasu, enyi nyinyi watu, watu wote, watu waliokuwa na dini, watu wasiokuwa na dini, watu Waislamu na watu wasiokuwa Waislamu. Ayuhannasu, enyi ninyi binadamu, watu, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu katika mambo yenu, mtangulizeni Bei ambazo zimewekwa rasmi na serikali. Wakati Nabii Muhammad anapita, mara ila sabrati taam, alipita kwa muuza ngano mmoja katika kile kishungi cha ngano, salfeti yake ile. Mtume Muhammad akaitazama ile salfeti ya chakula, akaingiza mkono Nabii Muhammad mpaka ndani. Alipotoa mkono wake ukawa umeloa. Akamuuliza yule muuzaji, ma hadha ya sahiba taam, kitu gani hiki ewe muuza chakula nini? Akamwambia, ya Rasulullah, ballalahu al-matar, chakula hichi mvua imenyeshea. Akamwambia sawa, juu, alafu hichi kingine kikaonekana na watu, hichi kilicholoa, watu wakajua kwamba biashara yako imefeli, na ujue kwamba mnaelewana vipi namna ya kupangiana bei, kwa nini ukaweka chini? Yule bwana.